Ni zaidi ya siku 30 sawa na mwezi mmoja tangu Bi Mariam Mwakabungu mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa jiji la Dar es Salaam, kufanya kitendo cha huruma na cha kushangaza wengi. Bi Mariam amefahamika na Watanzania baada ya kuamua kujitolea kukumbatia watoto njiti ili kuokoa maisha yao. Tendo hilo amelifanya katika hospitali ya rufaa ya mkoa Amana jijini Dar es Salaam. Wakati mengi yakipongezwa kuhusu Mariam na serikali kumpa ajira ya kuwahudumia watoto njiti, yeye anaeleza kuhusu mafanikio ambayo anazidi kuyaona kutokana na jambo hilo.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Yaani familia yangu kwa sasa hivi at least tunaiendesha vizuri na mume wangu, sababu kuna vitu ambavyo tumevipanga ambavyo vinaendelea vizuri katika familia yetu. Ninashukuru sana kwa kweli kwa jumla wa Tanzania wote, kwa waliogusa kwa namna moja au nyingine. Nilipokea sadaka zao, walinisaidia kwa njia ya simu. Walinisaidia, kwa hiyo nashukuru sana, Mungu awabariki. Kwa Watanzania wote ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine, misaada yao nimepokea. Ninakuja asubuhi kama hivi, ninahakikisha sehemu ambayo watoto wanalala ambao mama zao hawapo, ambao wana hali mbaya. Nawakea, nawabadilisha pampers, nawaogesha, nawapatia maziwa kwa wakati na vitu vingine ambavyo ni vidogo vidogo ambavyo naweza kusaidia.
Mariam anatajwa kuwa miongoni mwa wafanyakazi mahiri ndani ya hospitali ya rufaa ya mkoa Amana. Na baada ya kuokoa maisha ya watoto njiti mwezi uliopita, sasa jina lake limezidi kuandikwa kwenye vichwa vya habari na kutajwa midomoni mwa watu wengi.
Mimi napenda tu kuishukuru serikali yangu ya Tanzania kwa kunipa hii ajira, pamoja na waziri mkuu wa elimu, Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kunipa ile pongezi yake na shukrani kwangu, pamoja na hospitali kuu ya Amana kunipokea mimi hapo kufanya kazi kwao, mganga mkuu wote, pamoja na mama Machemba wa idara hii hapa ya watoto kwa kunifundisha na kunielekeza. Nashukuru sana kwa kweli, sina kingine zaidi ya kusema nashukuru sana, Mungu awabariki.
Mariam anasema yeye ni yatima ambaye hakupata bahati ya kulelewa na wazazi, hivyo akaona jukumu lake ni kulea zaidi watoto. Licha ya kazi kubwa anayoifanya, Mariam anasema hupata faraja na amani anapoona mtoto amekua. Mariam ambaye ni mke na mama wa watoto wawili, itakumbukwa kuwa mwezi uliopita alisema mume wake alimruhusu alipomuomba kusaidia watoto njiti, na hili linampa faraja anapoifanya kazi yake.
Kwa kweli ndoto yangu mimi kubwa ni hii ya watoto, ambayo nikipata zaidi weledi, nikirudi shule nikipata kusoma vizuri, nikaenda na chuo, nizidi kujiendeleza kuwalea watoto, kujua namna ya na pia kama itatokea pia kama nitapata chance labda pia hata kupata jengo dogo tu kwa ajili ya kuhifadhi watu ambao hawana wazazi, ambao mama zao wamewatelekeza, wakapate kukaa hapo pia. Nilikuwa natamani pia ingekuwa hivyo mbeleni, Mungu kama atasaidia.
Maisha ya watoto njiti huanza katika mashine maalum za joto maarufu kama incubator, na wanapofikisha gramu kati ya 800 na kilo 1 hutunzwa kupitia joto la mama maarufu kama kangaroo mpaka wanapofikisha kilo 2 hadi 2.5. Takwimu za Wizara ya Afya zinaonyesha watoto njiti 210,000 huzaliwa kila mwaka nchini, huku 13,900 kati yao wakifariki dunia kwa kukosa huduma wakiwa hospitalini. Pia zinaonyesha Tanzania ni nchi ya 12 kwa idadi kubwa ya watoto njiti duniani. Ripoti iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO na Shirika la Kuhudumia Watoto Duniani UNICEF kwa mwaka 2022 zinaonyesha kati ya watoto 10 wanaozaliwa, mmoja ni njiti, na kila sekunde 40 mmoja kati yao hufariki dunia. Mimi ni Abdushakuru Mrisho, hii ni Yuboxtv. Facebook, Instagram na Twitter tunapatikana kama Yuboxtv. Hapa YouTube usisahau kusubscribe.
Yuboxtv.